Niwaambie hadithi moja. Siku moja kulikuwa na mama alikuwa anangojea mgeni, mgeni wa mashuhuri sana, sio mjumbe, sio mtu wa ukoo, lakini huyu mgeni alikuwa anaitwa Yesu Kristo. Kwa hivyo huyu mama akatayarisha nyumba, akaosha, akaweka vikombe vyake visafi na kabati akatengeneza, yaani kila kitu kilikuwa sawa, kinamngojea Yesu Kristo. Basi wapendwa, nasema ya kwamba akangojea saa 2, mgeni hakufika. Akangojea saa 3, mgeni hakufika. Ilipofika saa 4, kukaonekana mtu mmoja aliyeonekana kama mwendazimu, viatu vimechakaa, nguo ilikuwa ni mbaya sana, na yeye akaingia na akamwambia huyu mama, mama, akaambia huyu mama, mama, nimekuja, tafadhali hata nipatie kikombe cha maji. Huyu mama akasema, hapana, mimi ninangojea mgeni wangu mashuhuri, kwa hivyo wewe hauna nafasi, tafadhali nenda ukae mbali. Akamfukuza, na huyo mgeni akaondoka, huyo mzee akaondoka akaenda. Ilipofika jioni saa 12 mgeni hajafika, saa 1 ya jioni mgeni hajafika, saa 2, saa 3 akamuuliza Mungu, nimekuwa nikingojea mwana wako Yesu Kristo, mbona hajakuja? Wakamwambia, unaona, unakumbuka ule mzee amekuja na viatu vibaya na nguo mbaya? Akasema ndio, nakumbuka, huyo hata nilimfukuza. Akasema huyo ndio mgeni Yesu Kristo, na yeye alikuja kama mzee na mtu ambaye amechakaa, na wewe ulimkataa. Hii Krismasi watu wamengojea vitu vingi, wengi wamengojea chapati, na kuna wamama hapo wamepika chapati 300 leo. Hata ukiona wamechelewa kanisani muscle, kwa sababu chapati 300. Kuna wengine wamengojea nguo mpya Krismasi, lakini Krismasi ni wakati wa sisi kungojea Yesu. Leo nataka kuuliza, je, Yesu anakujia nani Krismasi? Leo nataka tuangalie injili tuliyosomewa katika somo, ambaye ni injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza kifungu cha 18 mpaka 25. Leo nataka kuongea kuhusu, je, Mwokozi amekujia nani? Si amekujia mtu mwenye amepika chapati, si amekujia mtu ambaye amevaa nguo mpya, si amekujia mtu mwenye ana fedha. Leo nataka tujue Mwokozi amekujia nani, tukijifunza kutoka kwa Mariamu na Yusufu ambaye aliwakujia. Jambo la kwanza, Mwokozi amekujia mtu wa haki. Yusufu alikuwa ni mtu wa haki, si alitenda mema, lakini haki inapatikana kwa neema. Yeye alipata neema ndio akapata haki. Naomba kila siku tuwe tayari kumpokea huyu Mwokozi na atujie, kwa sababu sisi tuwe watu wa haki. Tusipende uovu wala mabaya, tuwe watu wa haki. Lakini Yusufu hakukuwa mtu wa haki peke yake, aliongeza haki na upendo. Ingawa hakutaka familia ambayo ilikuwa na kasoro, lakini hakutaka kumwaibisha Mariamu aliyompenda. Yeye ingawa alikuwa amedhania Maria amefanya makosa na kwa haki yake angemkubali, lakini alikuwa na mpendo, hakutaka kuaibisha yeye ama Mariamu auawe. Alitaka kuachana naye hadharani. Mwokozi anajia watu wenye haki, anajia watu wenye upendo. Krismasi hii hata unapenda jirani yako.
Si unakula chapati 30 unaumia tumbo na jirani hana chochote. Inastahili uongeze haki na upendo. Inastahili uongeze upendo juu ya haki. Kitu cha tatu, Mwokozi anakujia watu ambaye wakiwa na jambo wanawaza juu yake. Nataka kusema Yusufu aliwaza, hakufanya tu maamuzi ambayo ni ya haraka, aliwaza. Hata sisi Krismasi tunaweza kuwa tunapitia changamoto, tunaweza kuwa tumesumbuka juu ya jambo lingine, saa zingine kwa familia, hata kwa watoto, mambo ya kifedha, na hata tumesumbuka na madeni ama mambo mengi yametusumbua. Ninaomba kwa neema yake Mwenyezi Mungu, waza ukiomba. Mungu anakujia wale ambao wanawaza wakiomba, na baada ya kuomba yeye anakujianga kwa watu wenye wako na changamoto. Yusufu alikuwa na changamoto. Changamoto yake ni ya kwamba yule aliyepozwa kwake, yeye alionekana mjamzito na alionekana ni sio mwaminifu, na yeye akawa na changamoto. Mwokozi anakujianga watu ambao wako na changamoto. Hata hii Krismasi kama uko na changamoto, saa zingine umeona wamekuacha, saa zingine Krismasi imeonekana ngumu. Nataka nikwambie Mwokozi anakujia wewe licha ya changamoto yako. Hata Maria alikuwa na changamoto, alikuwa na mimba na hakujua ataambia nini bwana wake amtarajiwa Yusufu. Yeye alikuwa na changamoto, aliachia Mungu. Mtu ambaye Mwokozi anamjia, yeye anaachianga Mungu nafasi kwa maisha yake. Nataka kusema licha ya changamoto na mambo ambayo unapitia, wachia Mungu nafasi. Kanisa letu la St. Peter's Ndalala tumepitia mambo mengi, lakini tuachie Mungu nafasi. Kanisa hili Mungu ataibariki na kuinua kwa wakati wake. Tuachie Mungu nafasi. Bwana asifiwe. Hata ukisumbuka usitoroke, hata ukisumbuka usibebe mzigo, wachia Mungu nafasi. Na kweli Mungu akaenda akaongea na Yusufu, na Mungu akafungua njia akaongea na Yusufu. Nataka niseme ukiachia Mungu nafasi anafanya. Krismasi hii Mungu anakujia watu ambayo wanamwachia nafasi. Jambo la pili, Krismasi hii Mungu anajia watu wenye wanatii na kusikia. Yusufu aliamka na kutii. Hakuelewa mtoto anapatikanaje kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini yeye akatii. Yeye alisikia neno la Mungu. Hata hii Krismasi naomba Mungu atusaidie tusikie na kutii. Tutii. Anasema tupende majirani yetu vile tunavyojipenda. Anasema Krismasi hii tumpokee Mwokozi aliyezaliwa. Naomba Mungu kwa neema yake atusaidie tutii, hata tujitolee Krismasi hii, na Mungu anasema tutii. Jambo la mwisho nataka kusema, Mwokozi ambaye anakuja, anakuja na sifa gani yule ambaye anazaliwa? Jambo la kwanza, yeye ni Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Na yeye akiwa Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, amekuja kama Yesu kwa ajili ya dhambi zetu. Tumetenda dhambi nyingi kwa maneno, kwa mawazo, lakini Krismasi hii amezaliwa Yesu kwa sababu sisi tumetenda dhambi. Jambo la pili, amezaliwa Masia ambaye ametimiza maandiko yote. Unabii wote unaishia kwa Kristo. Watu wanaenda kutafuta unabii na Mombasa, wengine walienda kutafuta pale, lakini unabii wote ni Yesu Kristo. Yesu ndiye anatimiza unabii yote. Ukimpata Yesu umepata amani, umepata uponyaji na umepata ushindi. Amezaliwa Mesia ambaye ametimiza unabii. Jambo la mwisho, amezaliwa Imanueli, Mungu pamoja nasi, Mungu ambaye ni mponyaji, yeye ambaye anafungua njia, yeye ambaye anakutana mahitaji yetu. Amezaliwa Krismasi hii. Je, amekukujia ama bado?
Kama bado, mwambie akujie moyoni, nafasi iko. Amekuja kwa mwenye haki, amekuja kwa mwenye ana upendo, amekuja kwa mwenye ana changamoto, na amekuja kwa yule ambaye anaachia Mungu nafasi. Jambo la pili, la tano, amekuja kwa mwenye anatii. Ameshow, amekuja kama Kristo, kama Yesu kwa ajili ya dhambi zetu. Amekuja kama Mesia kutimiza maandiko, na kabisa amekuja Emanueli akutane na mahitaji yetu. Kama kuna jambo ambalo tunahitaji tumwambie, tumwambie Emanueli na tuombe. Simame kwa imani, tumwambie yeye atatenda.